Kutokea Bunda, miili ya watu 12 ya watu waliozama ndani ya ziwa Victoria baada ya mitumbwi miwili kupigwa na dhoruba kisha kuzama imepatikana kati ya watu 13 waliokuwa wakitafutwa. Idadi hiyo inafikisha jumla ya miili 13 kuokolewa kutokana na tukio hilo lilotokea wakati watu hao wakitoka katika kijiji cha Mchindo kwenda kitongoji cha Lubamba katika kijiji cha Igunda baada ya mwili wa mtoto wa mwaka mmoja kuopolewa siku ya tukio. Jana Agosti mosi 23, miili miwili ilikuwa imeopolewa ziwani ambapo wote walikuwa ni watoto wa kike. Miili mingine imeopolewa kati ya usiku hadi leo Agosti 2 saa 1 asubuhi. Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mara, Agustino Magere, amesema vikosi vya uokoaji kwa kushirikiana na wavuvi na wenyeji wa eneo hilo wanaendelea kutafuta mwili mmoja ambao umesalia. Julai 30, 2023, mitumbwi miwili iliyokuwa imebeba waumini 28 wa Kanisa Takatifu la Mungu wa Kiroho KTMK iliyozama ziwani ambapo watu 14 waliokolewa na kukimbizwa hospitalini. Katika tukio hilo ambapo wengi walikuwa ni watoto na wanafunzi wa shule ya msingi Bulomba wilaya ya Bunda, watu 13 walizama ambapo shughuli ya kufuatilia ilianza hadi sasa ambapo bado mwili mmoja. Hii ni Uhondo TV, endelea kuwa nasi kupata update zaidi.